Nadhani wote mnamfahamu shoga maarufu wa Nigeria Bobrisky. Tuliposti picha zake hapa na kila mtu alikataa kwamba huyu ni mwanaume. Wengine mkasema mbona ana maziwa kama hajafanya operation. Wengine mkapinga katu katu kwamba huyu si mwanaume. Sema haiwezekani, haiwezekani mwanaume kuwa mzuri kiasi hiki. Sasa leo tukasema ngoja tufanye video kujibu maswali yote mliokuwa nayo. Ukiangalia kwenye posti zake za Instagram utagundua vizuri kwamba ni bandia. Na huyu ndio shoga yake anayemsupport Tonto Dikeh, msanii maarufu huyu. Kwa mujibu wa huyu shoga sasa anasema huyu Tonto ndo alimpeleka kufanya operation. Kwa hiyo akapelekwa kufanya operation ya mwanzo wa sehemu za makalio tu. Kwa hiyo kwa muda wote huu hayo maziwa mnaona si ya kweli, ni ya bandia. Alikuwa anavaa tu, ni ya bandia jamani, msione msema he. Jamani ni ya bandia, sio ya ukweli, yalikuwa ni bandia. Hiyo operation ni gharama jamani, msije mkajua kila mtu anaweza ka-afford kwanza, ni gharama. Sio rahisi kwamba kila mshoga au kila mtu tu akafanya hizo operation nazo. Kwa hiyo akaona isiwe tabu, ngoja avae bandia bwana, au sio? Kwa hiyo akaona sio mbaya bwana, japo bandia acha nivae tu nianze nayo hayo hayo. Toka hii wiki imeanza wameenda Dubai tena na rafiki yake Tonto, ambako watu walijua anaenda kula bata, lakini leo ameposti video ya kushangaza. Posti video akiomba watu wamuombee, anaingia kwenye chumba cha operation. Sasa anafanya operation gani? Ndio ya kuyaweka ya ukweli hayo maziwa au ipi? Da, dunia ina mambo jamani. Hebu muangalieni kweli, unaweza kumwangalia yaani mambo mengine jamani, da hata tusemaje, sijui tusemaje, ila dunia imeisha, imekwisha. Ndio hivyo, tusubiri akitoka kwenye chumba cha operation tutajua amefanya operation ya nini huyu shoga. Angalia mwisho wa video hii utaona hiyo video ya yeye akiwa ameingia operation. Wewe nini maoni yako? Hizi operation kwanza hazikuwa kwa ajili ya watu, nashangaa imekuwaje? Wewe maoni